Napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kuweza kunipa fursa kuongea na waandishi wa habari kuhusiana na mabadiliko ya mawaziri na hususan leo tukizungumzia Wizara ya Ardhi. Serikali kupitia wabunge, sheria za ardhi na adhabu zake ni rafiki katika kufanya maovu. Na jambo lingine tuseme liko wazi, kila afisa ardhi anataka kushindana, kila afisa ardhi anataka kushindana awe na viwanja rukuki. Na hii inawasumbua TAKUKURU, utamshikaje afisa ardhi kwenye viwanja? Lakini tukiweka wataaluma na mifumo kama mahesabu, unampata afisa ardhi katika mfumo. Afisa ardhi mmoja na viwanja 100 anavipataje? Ukimuuliza na viwanja vitatu, lakini kumbe kaandika majina tofauti na majina ya wajukuu, wajomba, shangazi, viwanja kama 100. Kwa nini kuna hati feki? Kwa nini katika maofisi ya ardhi kuna mrundikano wa hati hazina wenyewe? Kwa hiyo kuna maeneo makubwa sitatakiwa tizame. Foja hati feki imepita kwa kamishna, ipo kwenye kabati, huyo mhusika yupo, serikali ya mtaa ipo, ufuatiliaji ukoje? Kwa hiyo Wizara ya Ardhi ni kichwa kinagonga hapo. Tuweke uwazi, serikali irudishe mawazo haya kwa wananchi, itapata siri nyingi za masuala ya ardhi. Mimi naomba Slaa badilisha mfumo. Hebu waambie TAKUKURU, mnataka kazi, mtaki kazi, amwambie rais. Haiwezekani afisa ardhi anatoka chuoni na begi, kesho ana nyumba 5. Katoka chuoni mwaka jana, leo ana nyumba 3, magari 4. Huu ukiritimba wa pesa nyingi inatoka wapi? Kuna hitaji, kuna siri. Kuna hitaji taaluma gani? Ni ndugu zangu waandishi wa habari, hivi vitu vya wazi watu wanaviona. Mojawapo ya kero ni kubwa, Mheshimiwa Rais akiona atashangaa. Vijana leo ni matajiri wakubwa. Leo mtu yuko tayari kuacha kufanya kazi ya wanafya, udaktari, mshahara wa chini, bora akasomea mambo ya ardhi. Mimi sitaki kubashiria Slaa, naomba mtendee haki Mheshimiwa Rais. Watanzania wana imani na Dr. Samia Suluhu Hassan, na kweli mabadiliko haya yaende sambamba na utendaji. Kila mtu ananungunika kero za ardhi, ili waziri naye akae anajua kwamba anafanya kazi na watu gani. Hauwezi kukaa na wizara ina kesi chungu nzima, watendaji ni wale wale, ni wasomi wale wale, wapimaji ni wale wale, mtoa hati ni wale wale, lakini coordination na communication haina mshikamano. Mheshimiwa Rais, nashukuru umefanya mabadiliko haya wakati husika na wakati mwafaka. Nina imani Slaa atasikia vilio vya Watanzania, atakuwa makini na asitizame mtu sura. Sheria ifuate mkondo wake. Watendaji wote wabadhirifu, sheria ifuate mkondo wake. Wananchi wanamtegemea mama sana. Upande wa pili hawana cha kusema. Mama anasema nendeni kwa wananchi msikie kero zao. Ina maana kwamba masuala ya ardhi sasa yanafunguka, watu kupata haki zao. Ndio ushindi wa kishindo wa Chama cha Mapinduzi. Hilo ndio eneo lilikuwa limebakia. Maeneo mengine yote mama alikuwa amefanya vizuri. Miundombinu, mahospitali, madaraja kwa watendaji, watumishi wa umma, hasa hasa Wizara ya Ardhi. Mheshimiwa Rais, hapa umeliona mbali. Ukifunguka waziri, utakuwa umesaidia Chama cha Mapinduzi, utakuwa umemsaidia Rais kwa ushindi wa kishindo 2025.